Kanuni ya mtajo wa kwanza, the principle of first mention. Katika kanuni hii tunasema hivi: kabla hujaanza kufanya uchambuzi kuhusu jambo lolote, jambo la kwanza la kufanya ni vyema kujiuliza, kitu hiki kimetajwa wapi kwa mara ya kwanza? Nataka kufundisha juu ya maombi. Maombi yametajwa wapi kwa mara ya kwanza? Nataka nifundishe juu ya hekalu. Hekalu imetajwa wapi kwa mara ya kwanza? Nataka nifundishe juu ya utoaji. Utoaji umetajwa wapi kwa mara ya kwanza? Juu ya laana, ukombozi, msaidizi, Roho Mtakatifu. Nataka nione wapi ametajwa kwa mara ya kwanza. Kwa nitakachotakiwa kufanya hapa, jambo la kwanza ni kujua namna ya kusearch Biblia, namna ya kutafuta maneno kwenye Biblia. Na unaweza ukatumia itifaki za Biblia ambazo watu wengi wanayo, lakini siku hizi tuna Biblia za soft copy. Unaandika tu neno maombi, unaona imetajwa wapi kwa mara ya kwanza. Unaanza kuchambua maombi kutokea pale. Kwa nini tunatumia mtajo wa kwanza? Kwa sababu tunaamini msemaji wa kwanza ndiye anaye influence, ndiye anayeshawishi, ndiye anayeathiri waandishi waliofuata kwenye Biblia. Kwa mwandishi wa kwanza kwenye Biblia ni Musa. Kwa maneno mengi ambayo yanatumika na manabii kwenye Agano la Kale ni fundisho la Musa. Kwa ukikuta anatumia neno sheria, lazima urudi kwa Musa, sheria ilimaanisha kitu gani? Ukikuta neno agano, lazima urudi Mwanzo, agano lilimaanisha nini? Ukikuta neno mbingu na nchi, lazima urudi Mwanzo 1, mbingu na nchi zitajwa zikimaanisha nini? Ukikuta neno msaidizi, usishie tu kwenye Yohana, nenda kule nyuma kwenye Mwanzo 2, msaidizi alimaanisha nini? Then kutokea pale unaangalia watu waandishi wengine walikuwa wanatumiaje haya maneno.